Na mtazamaji, na polisi kaunti ya Kirinyaga wanamtafuta mwanamke mmoja aliyedaiwa kutoweka na binamuye wa mwaka mmoja siku 4 zilizopita.
Inadaiwa kwamba Hilda Muthoni aliwachiwa mtoto huyo wakati mamake alipoingia kinyozi, ila alipotoka wawili hawa hawakupatikana.
Na kama Mary Muoki anavyotuarifu, ni kisa kilichosababisha maandamano miongoni mwa wakazi.
Jumapili asubuhi na wanawake wa kijiji cha Kiang'othe kwenye kaunti ya Kirinyaga walijitokeza kufanya maandamano kijijini. Lengo la maandamano haya ikiwa ni kuwashurutisha polisi kutoka kituo cha Kutus kufanya uchunguzi na kumsaidia Mary Njoki kumtafuta mwanawe aliyepotea. Inadaiwa kuwa Njoki alimkabidhi Hilda Muthoni mwanawe ili aingie kinyozi kunyolewa, ila alipomaliza akapata Hilda na mwanawe wametoweka.
Tulikuwa na Irunda. Nimetaka kuingia kinyozi, Irunda akatoroka na mtoto wangu. Malienda na Irunda Muthoni. Sijui kule malikuwa mameenda.
Tumepatwa na janga ambalo tumepoteza mtoto wa mwaka mmoja na miezi 2, anaitwa Maureen Kariuki. Mtoto ambaye alipotea kwa njia tatanishi yenye hatuwezi elezea vizuri kabisa ni nini kilichotendeka.
Mamake mshukiwa Alice Moremi ameelezea kuwa alimtuma bintiye Hilda mwenye miaka 18 dukani alikokutana na shangazie na kukubali kumwangalilia mtoto. Familia hiyo sasa inataka asasi za usalama kuwasaidia kupata wapendwa wao, huku wakisema kuwa jambo hilo limeleta uhasama kati yao.
Alimpatia mtoto akae naye, alafu akujua Hilda ako wapi juu alikuwa kwa kinyozi huko ndani na alikuwa anangoja Hilda kuja.
Na hapo juzi on Friday waliniambia walikuwa wameongea na mtoto wao. Kujaribu kutrace hiyo namba kwa hiyo simu yenye walikuwa wameongea, ndio akuje kumuona wakati alipotoka hospitali, anasema haiko, hatukuitrace.
Familia hii wamekashifu polisi kwa utendakazi wao kuhusiana na swala hilo, wakisema kufikia sasa polisi hawajafanya uchunguzi wowote. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.